Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika chakula cha Bwana. Chakula cha Bwana, wengine tunaita meza ya Bwana, lakini nasema chakula cha Bwana ni sadaka ya msingi, ni sadaka ya msingi wa kuvunja kila nila. Chakula cha Bwana ni sadaka ya msingi ya kuvunja kila nila. Isaya sura ya 10 mstari wa 27 na Yohana sura ya 6 mstari wa 50 hadi mstari wa 59. Isaya sura ya 10 ule mstari wa 27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, mzigo wake utaondoka begani mwako, na nila yake shingoni mwako, nayo nila itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Unaposoma angalia, anasema mzigo wake, sio mzigo wako. Mzigo wake utaondoka. Maana yake kuna watu wamebeba mizigo ya watu, leo hiyo mizigo inaenda kuondoka. Na nila yake shingoni mwako nayo inaenda kuharibiwa. Kwa kuna watu wamebeba nila za watu, leo hizo nila zinakwenda kuharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Twende Yohana sura ya 6. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Yesu akawaambia, amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai Alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndiko chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hiki ataishi milele. Maneno haya aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaum. Bwana akawa ananifundisha somo jana usiku majira ya saa 7 na kuendelea. Ilikuwa na somo ambalo nilikuwa nimeshaliandika. Wakati naomba kwa ajili ya ibada, Bwana akaniambia hapana, nenda hivi. Kristo Yesu akiwa Kapernaum, akiwa kwenye sinagogi pale Kapernaum. Kapernaum maana yake kijiji cha Naumu, nyumbani kwa Naumu. Kapernaum ni mji ambao Yesu aliweka makao makuu ya huduma yake. Kapernaum ndiko nyumbani kwa Mtume Petro alipokuwa anazaliwa ama anatokea. Kapernaum ndipo lilipokuwepo sinagogi la zamani ambalo leo kumebaki mabaki yake. Yesu akawa anafundisha habari za mwili wake na damu yake. Mahali pale walimuelewa na wengine hawakumuelewa. Lakini leo tunapojifunza juu ya chakula cha Bwana kama sadaka ya msingi ya kuharibu nira, tumesoma Isaya 10:27. Biblia inasema nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nianze kuelezea mafuta ni nini. Mafuta kwa lugha ya kawaida ni upako wa Roho. Mafuta yanayoongelewa hapa sio mafuta ya chupa, bali ni mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu. Kwa mtu anapompokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, Biblia inasema anapakwa mafuta ya Roho. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 3, Injili ya Luka sura ya 3, mstari wa 21 hadi wa 23, tunaona Yesu anapakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema watu wote walipokuwa wamekwisha kubatizwa, Yesu naye amebatizwa. Biblia inasema mbingu zilifunguka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kama ua. Watu wakasikia sauti inasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Kwa tunaona Yesu Kristo kabla ya huduma anapakwa mafuta. Ukienda Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 18, Biblia inasema Yesu akatoka Yordani akiongozwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Maana yake upako ulikuwa juu yake. Ule mstari wa 18 Injili ya Luka, akaingia ndani ya sinagogi akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta. Kwa mafuta maana yake ni Roho wa Mungu kuwa juu ya mtu. Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu.
Na Biblia inathibitisha katika waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20, anasema nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Anayeelewa aseme amina kwa jina la Yesu. Bado Biblia inasema nasi tumepakwa mafuta kwa kitendo cha kumpokea Yesu, ukaamua kuokoka. Biblia inasema wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Maana yake anawaanointi, anawapaka mafuta. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Kwa Biblia inapoongelea habari ya mafuta, usije ukawaza mafuta ya upako ambayo watu wanauza. No. Bwana anaongelea upako kwa jinsi ya Roho. Na jioni ya leo kuna upako kwa jinsi ya Roho kwa ajili yako. Kuna upako kwa jinsi ya Roho kwa ajili yako. Ninasema kuna upako kwa jinsi ya Roho kwa ajili yako. Aliye na mdomo aseme amina, maana yake na iwe hivyo. Nila ni nini? Andika. Nila ni nini? Kitabu cha Naumu sura ya kwanza mstari wa 13. Bwana anasema, na sasa nitakuvunjia nila yake, nitakupasulia mafungo yake. Nila ni nini? Nila ni aina ya kifungo. Nila ni aina ya kifungo cha kiroho na cha kiuchumi kinachomfungamanisha. Nila ni aina ya kifungo cha kiroho na kiuchumi kinachomfungamanisha aliyefungwa na yeye aliyemfunga. Ndiyo maana tumesoma anasema nila yake itaharibiwa, yake sio yako. Kwa nila ni aina ya kifungo cha kiroho na kiuchumi kinachomfungamanisha aliyefungwa na aliyemfunga, ili aliyefungwa abebe mzigo wa yeye aliyemfunga. Nila maana ya pili ni kifungo cha kiroho na kiuchumi kinachomfungamanisha mtu na kumuungamanisha. Nila maana ya pili ni kifungo kinachomfungamanisha mtu kwa kumuungamanisha kiroho na kiuchumi kwa miungu kupitia sadaka zitolewazo kwa miungu. Hesabu sura 25 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Nila, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, waende sadakani, waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Mstari wa 3. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, nila ya Baali Peori, wakabebeshwa wana wa Israeli. Mizigo ya Baali Peori wakabebeshwa wana wa Israeli. Lahana za Baali Peori wakabebeshwa wana wa Israeli. Magonjwa ya Baali Peori wakabebeshwa wana wa Israeli. Umaskini wa Baali Peori wakabebeshwa wana wa Israeli. Misiba ya Baali Peori wakabebeshwa wana wa Israeli, kwa sababu wameungamanishwa kupitia sadaka inayoitwa chakula. Kwa unapolala ukaota na kula, fahamu umebebeshwa nila kupitia chakula unachokula kwenye ndoto. Unapolala ukaota unalishwa, Fahamu umebebeshwa mizigo ya hao wanaokulisha kupitia hicho unachokula. Unalishwa kwenye ulimwengu wa roho, unakamatwa kwenye ulimwengu wa roho, unakula chakula, unakunywa vinywaji, upo kwenye sherehe mbalimbali, unatafuna mapochopocho katika ulimwengu wa roho. Jua umekamatwa kiroho, umekamatwa kiuchumi, unaungamanishwa na miungu iliyoandaliwa hayo mapochopocho. Ndio maana nimesema chakula cha Bwana. Kama kuna chakula cha Bwana na kuna chakula cha miungu. Kama kuna meza ya Bwana, kuna na meza ya mashetani. Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Meza ya mashetani. Meza ya mashetani. Meza ya mashetani. Chakula cha mashetani. Wakorinto wa kwanza 10. Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu, yaani ibada ya mizimu. Na kama watu wenye akili, fikirini nyinyi ninenalo. Kikombe kile cha baraka tubarikicho si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Waangalieni hao wana wa Israeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao zabibu. Je, hawana ushirika na madhabahu? Basi niseme nini? Ya kwamba kile kitolewacho sadaka kwa sanamu au kwa mizimu au kwa mizimu au kwa mashetani au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani. Mstari wa 20. Kwa Biblia mahali hapa inataja kuna chakula cha mashetani kinacholetwa kwetu kama sadaka. Kwa mahali hapa kanisa linaonywa. Watu walikuwa wanakula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa mashetani, matokeo yake wanabebeshwa nila, wanabebeshwa mizigo kupitia chakula wanachokula kilichotolewa sadaka kwa mashetani. Kwa Bwana akaniambia niwafundishe wana wa Mungu. Wakati yeye analeta chakula toka mbinguni na wachawi wanaleta chakula toka kwa shetani. Kwa kifungo hiki kinawakamata wana wa Israeli pale Moabu, watu ambao Bwana aliahidi kuwalinda, Bwana aliahidi kuwalinda, Bwana aliahidi kuwapigania, sasa wanashindwa. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, Bwana aliwaambia yeye atawapa chakula kutoka mbinguni. Kitabu cha Kutoka sura 16 mstari wa 4. Bwana anasema nitawanyeshea mvua ya mkate. Kwa wana wa Israeli hawakuagizwa wale pilau njiani, wale mapochopocho njiani, pochopocho lao lilitoka mbinguni. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu anasema mwili wake ni chakula kishukacho toka mbinguni. Maana yake mwili wa Yesu ndiyo ile mana. Kwa miaka 40 Bwana aliwalisha wana wa Israeli jangwani, kanisa la jangwani. Bwana aliwaletea chakula, aliwapa mkate wale jangwani.
Na sisi kama kanisa, Yesu ametupa mwili wake tule kwenye safari yetu ya uokovu, by power, by force. Sema amina ya kueleweka na upokee mkate. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Kutoka sura ya 12, Bwana aliwaambia wana wa Israeli watoe sadaka ya Pasaka. Wakachinja mwana-kondoo wa Pasaka, wakamla mwana-kondoo wa Pasaka, damu yake wakaipaka kwenye miimo ya milango. Bwana akasema, nitaihukumu miungu ya Misri. Wakati wana wa Israeli wanatoa sadaka ya Pasaka, wanaila sadaka ya Pasaka, walikuwa wanavunja nila ya Misri. Ukisoma Mwanzo 37 mstari wa 28 na mstari wa 31, wana wa Israeli walimtoa Yusufu sadaka kwa miungu ya Wamisri kwa kumuuza, wakampiga bei kwa Misri, wakatoa sadaka ya mbuzi kwa niaba ya Yusufu. Wakati Yusufu anakwenda, wao hapa wanachinja mbuzi. Baba yake mzee Yakobo alipoiona ile damu kwenye kanzu ya mwanaye, akaanza msiba. Kwa kitendo cha wana wa Yakobo kumuuza Yusufu kwa Wamisri na kutoa sadaka, maana yake ni nini? Walibeba nira ya Misri kupitia Yusufu, kwa sababu Yusufu ndiye aliyekuwa lango la baraka kwa familia ya Yakobo. Nyakati wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2. Wakati Yusufu anaota ndoto, Mungu alikuwa anathibitishia familia ya mzee Yakobo kwamba Yusufu ndiye mzaliwa wa kwanza badala ya Rubeni. Mambo ya Nyakati wa kwanza 5 mstari wa 2. Kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze, na kwake ndiko alikotoka mtawala, bali haki ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Kwa wakati Yusufu anauzwa, anauzwa na lango la familia ya Yakobo. Baadaye familia nzima wakaenda Misri. Yusufu akanunuliwa kama mtumwa. Yusufu akawa waziri mkuu mtumwa. Kila alichokifanya Yusufu ilikuwa ni mali ya Farao. Ukirudi kwenye tafsiri ya nira utaelewa maana yake ni nini. Ukisoma Biblia Mwanzo 47 mstari wa 20, basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri, maana wa Misri waliuza kila mtu shamba lake, nchi ikawa mali ya Farao. Kwa wengi tunaimba Yusufu ni waziri mkuu, sawa. Kila alichouza, kila alichonunua ilikuwa ni mali ya Farao, kwa sababu Yusufu mwenyewe alikuwa mali ya Farao. Kwa na we mtu wa Mungu leo kataa kuwa mali ya watu wengine, uwe mali ya Bwana. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa hili wana wa Israeli watoke kwenye kongwa, watoke kwenye nira ya kuwa mali ya Farao, Mungu aliwaambia waachie sadaka. Farao anawashikilia kiharari.
Na wao wanatakiwa kumkataa Farao kiharari, na leo tutakataa mizimu kiharari, mapepo kiharari, madhabahu za ukoo tunazikataa kiharari, sio kibabe. Unaenda kumwombea mtu, mapepo yanakwambia huyu ni mtu wetu, toka mtu wetu, tulimnunua, tulipewa, tuliuziwa kwa harari, hatujavamia sisi, sio vamizi. Uchawi anaorogwa mtu mara nyingi ni maonezi, lakini mizimu inapokuwa kwa mtu sio maonezi, ni harari, kwa sababu mizimu ni ya familia. Kwa mtu anamilikiwa kwa sababu ya asili yake ya kuzaliwa. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 13, asili yako ya kuzaliwa inatoka kwa. Lazima utofautishe kati ya uchawi na mizimu. Mizimu iko pale kiagano, uchawi hauko kiagano. Unaweza kukatisha mbele ya mtu akakutandika. Hahitaji kuwa na kufahamu, hahitaji kumjua baba yako, hahitaji kumjua mama yako, lakini uganga, mizimu ya kiagano, lazima mtu awe ni yule ambaye anashughulika na agano la kwenu. Kwa watu wengi wanakuja kuombewa, wanafikiria wamerogwa, lakini ukienda kumgusa unakuta hajarogwa, ni mambo ya kwao. Sasa kama wewe una mambo ya kwenu, usitumie ubabe, tumia kanuni. Leo nakufundisha kanuni ambayo itakusaidia kuachana na madhabahu za kwenu. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Kwa kuna watu wamebebeshwa nila kwa sababu ya agano la kifamilia. Wana wa Israeli walijiuza, wakaingia kwenye mikono ya Farao na mizimu yake. Mungu alitumia kanuni, akawaambia kama mlivyochinja wakati ule mnamtoa Yusufu, mkatoa sadaka ya mbuzi, na nyinyi kila nyumba tafuteni mwana kondoo. Mlango wa Rubeni ukatoa kondoo, mlango wa Simeoni ukatoa kondoo, mlango wa Lawi ukatoa kondoo. Marango yote 12 na vizazi vyake walitoa sadaka. Kwa nini walitoa sadaka? Kwa sababu walijiuza. Uzao wa Yakobo ulijiuza, Yakobo hakujiuza. Twende Mwanzo 46. Akasafiri Israeli, yani mzee Yakobo, pamoja na yote aliyokuwa nayo, sawa. Akaja Beersheba. Ukisoma ile Mwanzo 45 pale juu, Yusuf katuma magari, kawaambia ndugu zake, nendeni mkamlete baba. Magari yameletwa, farasi wameletwa, lakini mzee Yakobo akasema siendi kichwa kichwa. Anatoka Kanaani. Alipofika pale Beersheba, mzee Yakobo akachinja sadaka kwa Mungu wa Isaka babaye. Gari lipo, farasi wapo, ujumbe upo. Kabla ya kuondoka mzee anatoa sadaka kwa Mungu. Wakati Yusuf wale wanamuuza walitoa sadaka ya kumuuza Yusuf, wanaye mzee Yakobo tayari wakabeba nira kupitia Yusuf. Mzee Yakobo baba yake, wakati anaambiwa mwanae anatawala, nenda kamlete. Mzee Yakobo kabla hajaingia Misri alipita Beersheba akaachia sadaka. Mungu akanena, na Israeli katika ndoto usiku. Akasema Yakobo, Yakobo, akasema mimi hapa. Akasema mimi ni Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa. Mstari wa 4 mzuri. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Yakobo akaondoka Beersheba, na wana wa Israeli wakamchukua baba yao na watoto wao na wadogo zao na wake zao na magari aliyowapelekea Farao ili kumchukua. Wakatwaa wanyama wao na mali zao walizokuwa wamezipata katika nchi ya Kanaani, wakaja Misri, Yakobo na uzao wake wote pamoja naye, na wanaye na wana wanaye, pamoja na binti zake na binti za wanaye, na uzao wake wote aliwaleta pamoja naye mpaka Misri. Sema amina kwa Yesu. Kwa hapa tunaona sadaka mbili za kufungua lango. Sadaka ya kwanza waliitoa wana wa Yakobo wakafungua lango la utumwa. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Yule mbuzi waliyemchinja siku wanamuuza Yusufu hakuwa mbuzi wa baraka, alikuwa ni mbuzi wa kuwabebesha mizigo. Yakobo anasema naingia Misri. Yeye anatoa sadaka, maana yake yeye hawezi kubeba mizigo ya wanaye, wanaye watabeba mizigo yao, na yeye akabeba mzigo wake, akatoa sadaka kwa Mungu, akaingia na Mungu kwenda Misri. Kwa mzee Yakobo mpaka anakufa hakuna mzimu wa Kimisri uliokuwa juu yake. Na akamwambia Yusufu, mwanangu nakufa, usinizike hapa, nirudishe Kanaani alipozikwa Ibrahim. Kwa hiyo mzee Yakobo alipokufa akarudishwa wapi? Akarudishwa wapi? Kwani una mdomo? Akarudishwa wapi? Na wewe unarudi wapi? Makofi kwa Yesu. Kwa kuna watu wametoa sadaka zikawafungulia matatizo. Hawa wana wa Yakobo walikuwa wanafanya masiara, hawakujua kama ni ibada ile. Unaweza kaenda kwa mganga, kuna waganga wanaosimamaga stendi wale, wanachora chora mduara ule. Anakuambia weka 500 hapa, alafu nikusome mikono. Unaweka 500, anakusoma mikono, wewe tajiri. Kitendo cha kuweka sadaka pale kwa mganga yule, maana yake unabeba nila, mzigo wa yule mganga wa kienyeji uliyempa sadaka aliyekuwa amechora mduara. Ndio maana Biblia inasema msishirikiane na watu wa mashetani, msile vyakula vyao wala msiwape sadaka. Usiende kwa mganga hata kama anaitwa fundi, acha wafunde wengine, wewe unafundwa na Bwana wa mabwana. Walipokuwa wanaandaa ibada nyumbani, wakwambia tutumie 500, tuna ibada kule za kusafisha makaburi. Bila kufikiria unatuma hela, umeungana na wazee wa Mwanarumango huko. Mkristo uliyeokoka, wewe ndiyo yako na iwe ndiyo, na hapana yako iwe hapana. Lizidilo hapo linatoka kwa muovu. Angalia mizigo ulionayo ni ya kwako, mingine umeinunua, mingine umeipata kwa sababu ya kutokupambanua. Hili somo ni somo la kupambanua. Nimefundishwa na Mungu sasa hapa. Tunaombea watu waliobeba mizigo na bahati mbaya hawajui. Kwa mzee Yakobo akatoa sadaka, akaingia na sadaka inanena. Sadaka inanena, umeitoa kwa Mungu ama kwa miungu, inasema. Yesu anasema kwa habari ya wana wa Israeli, kwa habari ya kanisa, katika ulimwengu wa roho Kuna watu wameuzwa na kuna watu wamejiuza kiroho na kiuchumi. Kwa wana wa Israeli miaka 400 walimilikiwa na Wamisri. Japo agano lilikuwepo, walijiondoa kwenye agano wao wenyewe. Baada ya sadaka ya Pasaka, tunaona wanafika Moabu, wanajichanganya tena. Wakafa kwa sababu walikula vyakula vya kifo. Biblia inasema sehemu nyingine zile ni sadaka za wafu. Nila ni kongwa. Matendo ya Mitume sura 15 mstari wa 10, nila ni kongwa. Lengo la nila ni kumbana mtu asiwe na maamuzi yake mwenyewe. Kwa mtu aliyebebeshwa nila hana maamuzi, bali yule aliyembebesha ndiye anayemwamulia. Farao aliamua juu ya wana wa Israeli. Unaweza ukawa na nafasi kwenye ndoa, umeolewa ni mke, lakini huna maamuzi juu ya ndoa yako kwa sababu ya nila. Unaweza ukawa na kazi ofisini, una kiti kikubwa, lakini secretary ana maamuzi kuliko wewe bosi. Kuna watu wengi wameketishwa kwenye viti ambavyo vimewafunga wao kuwa wabeba mizigo. Unaweza ukawa umesoma, unastahili kuwa ngazi fulani, lakini kwa sababu ya nila unakuwa chini. Farao ndiye aliyeamua wana wa Israeli waishije Misri. Kwa mantiki hiyo, uchawi ni nila. Kuna watu waliorogwa wakabebeshwa mizigo ya wale waliowaroga. Ezekieli 13 mstari wa kwanza hadi wa 20. Wachawi wanaweza kumloga mtu wakambebesha mizigo. Uganga wa manuizo ni nila. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Anasema Roho wa Mungu akaninua, akanipeleka kwenye lango la mji, na kwenye lango la mji wa Dar es Salaam, lango la mji wa Mwanza, lango la mji wa Tabora, lango la mji wa Shinyanga, lango la mji wa Kagera, lango la mji wa familia ile, nikamuona Pelatia mwana wa Benaya akiwa na wenzake watano ambao wao wanatamka kiuganga, wanasema watu wanaoingia mjini, mji uwe sufuria, wao wakawe nyama. Kwa kila aliyeingia kwenye malango ya Yerusalemu aliingia na fedha, hakutoka na fedha. Kila aliyeingia kwenye malango ya Yerusalemu alikuja na utukufu, lakini hakutoka na utukufu. Kila aliyeingia kwenye malango ya Yerusalemu aliingia na afya, lakini hakutoka na afya. Kuna watu ambao maisha yenu yanaliwa kwa sababu mnalishwa. Akawafanya watu wabebe mizigo. Walikuwa na nguvu za kiroho, walikuwa na vipawa, badala ya kuwa moto, wakiingia kwenye lile kanisa la Yerusalemu, nguvu na vipawa na karama vinakufa. Ndio maana tunaomba moto wa Bwana uwe kwenye malango ya kanisa letu. Kila anayeingia akutane na moto, aendelee kuwa moto. Kuna ibada nyingine unaenda unakufa kwa sababu kwenye mlango kuna Pelatia mwana wa Benaya, wao wanawasha moto mgeni. Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 3, moto mgeni kwenye malango waliwasha makuhani. Moto ambao Mungu hakuuagiza wakauweka mlangoni. Kila aliyeingia na karama akafa, kila aliyeingia na kipawa akafa, kila aliyeingia na uchumi akafa. Tunakataa kwenye malango yetu tutakutana na moto wa Bwana.
Wakina Pelatia mwana wa Benaya wakawabebesha wana wa Israeli mizigo. Unakuwa na mtaji, unaingia kwenye mji fulani kufanya biashara, wanakuambia umeona wazee, wewe unasema wazee gani? Na huku una mzee. Unakataa kubebeshwa mzigo wa wazee, wanakubebesha kwa nguvu. Bwana anamtuma Ezekieli, anasema nenda Yerusalemu, kwenye malango kuna watu wamebebeshwa mizigo. Mmoja wao, kiongozi wao, anaitwa Pelatia mwana wa Benaya. Jumla ya watu waliokuwa na roga kwenye mlango ni 25. Ndio maana kanisa lazima tuombe, na tunaomba kuhakikisha kwamba wakina Pelatia mwana wa Benaya hawakai kwenye malango ya kanisa letu, hawakai kwenye malango ya ndoa zetu, hawakai kwenye malango ya watoto wetu. Tunaweka moto kwenye malango. Akikatisha mchawi akutane na moto wa Bwana. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu kwa Yesu. Kiona unaingia kwenye ibada unalala, jua Pelatia mwana wa Benaya amekukamata. Wanafanya watu wanapumbazika. Badala ya watu kuwa moto wanakuwa majivu. Jioni ya leo Mungu akupe moto ndani mwako. Tunampataje huyu? Tunawapataje hawa? Tunampataje yule dada? Tunampataje yule kaka? Tunampataje yule rafiki? Wanatengeneza hila. Kasome Biblia. Kitabu cha Hesabu 22, Hesabu 23, Hesabu 24. Balaki mfalme anamwambia Baraki, anawaambia wazee, kuna taifa kubwa, kuna ndugu zetu wa Israeli wale wanakuja, wana nguvu, watachukua ardhi yetu, watachukua eneo letu. Wakasema mzee, usipate taabu, kuna fundi. Wakamfuata fundi kijijini, anaitwa Baramu. Baramu kabila moja na Ibrahimu. Baramu kabila moja na Rutu. Watu wa Moabu baba yao ni Rutu, wana wa Israeli baba yao ni Ibrahim. Ibrahim na Rutu ni ndugu. Baramu mganga wa kienyeji walimfuata Mesopotamia, uhuru wa Wakalidayo, ndiyo Babeli, ndiyo Iraki. Wakaenda kumwambia babu, njoo, kaka anasumbua, dada anasumbua, mzimu wa Kimesopotamia, mzimu wa uhuru wa Kalidayo ukaja. Wanafika mahali pale, kumbe Ibrahim alishaondoka kwenye mizimu. Babu anaweka kalai, anaita Ibrahimu haonekani, anamuita Isaka haonekani, anamuita Yakobo haonekani, anaita uzao wa Yakobo hauonekani, kwa sababu walishaondoka kwenye agano la mizimu. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele. Nataka nikutie moyo, ukiyaelewa haya, waondoe watoto wako. Wakiwaita Kagera hawatawaonekana, wakiwaita Mbeya hawatawaonekana, wakiwaita Baa hawataonekana, wakiita kwenye Madanguro hawataonekana, wakiwaita Singida hawataonekana, wakiwaita kwenye kabila lako hawataonekana, kwa sababu wamekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Baramu anaweka kalai, anaita, ikagoma. Akaambia nendeni mjenge madhabahu. Wakajenga madhabahu maeneo matatu tofauti. Wakaweka ng'ombe 7 wora. Wakajenga ya pili ng'ombe 7 na kondoo 7 wora. Wakajenga madhabahu ya tatu ng'ombe 7 na kondoo 7 wora. Ukiona unarogwa na unarogeka, nguvu yako ni ndogo. Hori ya sairabo. Biblia inasema washindanao na Bwana watapondwa pondwa kabisa. Acha washindane, acha waroge, acha waroge. Nasema acha waroge, watakutana na moto wa Bwana kwenye lango lako, kwenye biashara yako. Waje kinyume nyume, watakutana na Bwana wa kimbelembele. Sema amina kwa Yesu.
Biblia inasema ukizimia wakati wa vita, jua nguvu zako ni chache. Leo Bwana akutie nguvu dada, Bwana akutie nguvu kaka, Bwana akutie nguvu kijana. Watakuja njia moja, tutawatawanya njia saba, tutawatawanya njia saba, tutawatawanya njia saba. Waje usiku watatawanyika, waje asubuhi watatawanyika, waje wamenuna watatawanyika. Furaha ya Bwana iko kwa wamchao. Furahi dada, furahi mama, leo ni siku yako ya ushindi. Balaamu anaweka karai, haoni kitu. Mwishowe akamwambia Baraki, we ni mfalme, umeahidi kunipa ufalme nusu. Nikwambie, aliyebarikiwa hawezi kulaaniwa. Nasema aliyebarikiwa hawezi kulaaniwa. Mwaka huu pokea baraka yako, pokea baraka yako. Wakulaaniwa walaaniwe. Nataka nitangaze mwaka huu watasubiri sana. Wakati wanasubiri jeneza wanakuta unapiga pambio. Wakati wanasubiri aibu yako wanashangaa unapanda cheo. Wakati wanasubiri ufilisike wanashangaa unajenga. Kora masakaba riaka shakama oria sairabori riakaba roko sakarama. Mungu aingie kwenye malango yako na moto wake. Wakikatisha mbele yako, nenda nao bega kwa bega, waambie inaitwa by power, inaitwa by force. Mmefunga mlango, utafunguliwa kwa nguvu. Punga mkono wako, wewe ni rafiki yangu. Washindi wapige vigeregere na shangwe. Alali mtu, hafi mtu, hazuii mtu, hakwami mtu. Wameweka vichawi vyao, tunapiga teke kwa jina la Yesu. Balaamu akashangaa. Wakati anataka kutamka laana, akaanza kubariki. Abarikiwe Israeli, abarikiwe dada fulani, abarikiwe kaka fulani, abarikiwe, abarikiwe mchungaji Katunzi. Nasema ubarikiwe na wewe, ubarikiwe na wewe. Utabarikiwa mpaka kwenye marango ya waganga watatamka baraka. Wakati maadui zako wanasikilizia mganga anasemaje, badala ya kusema ufe anasema aishi milele. Baada ya kusema asiolewe anasema aolewe na azae watoto wengi. Baada ya kusema ufilisika anasema ajenge majumba kwa ajili yake na watoto wake. Balaamu akamwambia mzee, mambo gani? Nimekuita unirogee hawa, baada ya kuwaroga unawabariki. Na leo natangaza pale kijijini watagombana wao kwa wao, mganga na aliyemfuata mganga atasema yule niliyesema mloge nimemwona kwenye televisheni anapiga makofi pale kwa mchungaji Katunzi. Shangilia mpaka waone, shangilia mpaka waone. Kule Morogoro wanaona, kule Mbeya wanaona, Kagera wanaona. Yule waliyesema hatavuka mwaka, sasa ni mwezi wa tatu, tunatembea tulimongati mwa Yesu, tulimongati mwa Yesu, tunajinoma noma, sisi ni wae, hata wafanyeje, hata wafanyeje. Winome, winome leo, winome leo, dada winome, kaka winome, dada winome, jinome ndani mwa Yesu, piga makofi na vigeregere, winome. Hii ni Injili, hii ni habari njema. Aliyekuja moyo umeinama leo nainuka. Ulilishwa leo nakula. Ulilishwa kwa kuviziwa, leo tunakula kwa maamuzi. Yesu akasema, aulaye mwili wangu, aulaye mwili wangu, nasema aulaye mwili wangu anao uzima. Na leo tunakwenda kula na kunywa damu ya Yesu.
Ule uzima tulionyang'anywa unarejea by power, by force, by power, by force. Watake wasitake, walikulisha kwa kukuvizia, leo nakula kwa maamuzi. Haulaye mwili wangu, haulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, anao uzima ndani. Matakataka uliyobebeshwa, tunakwenda kushiriki chakula cha Bwana sasa, na ile nguvu itakwenda kushuka. Wale mlionewa hamtaonewa tena, wale mliovurugwa hamtavurugwa tena. Walikufanya hazimo, leo zinarudi za kutosha. Walikulisha sumu, leo nakula chakula cha afya. Chakula kishukacho toka mbinguni leo kina uzima ndani mwake. Inua mikono yako, tunakwenda kwenye meza ya Bwana. Inua mikono yako, inua mikono yako. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima ndani. Hii ni saa ya kula meza ya Bwana. Meza ya Bwana imo nguvu. Naomba inua mikono, inua mikono, inua mikono. Inawezekana uliwahi kutolewa sadaka, uliwahi kutolewa sadaka wakakupeleka Misri. Leo wakati tunakula meza ya Bwana, baada ya meza ya Bwana tunakwenda kutoa na sadaka. Biblia inasema kitabu cha Mathayo 26. Inua mikono yako kuanzia mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 30. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akaubariki. Nami nakwenda kuubariki mkate, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe akashukuru, akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Saa hii tukiwa tumeinua mikono yetu na kwenda kubariki mkate na kwenda kuibariki damu. Tendo hili ni tendo la kiimani ambalo Bwana Yesu aliliagiza. Nami nakwenda kugeuza mkate huu unakwenda kuwa mwili wa Yesu. Nakwenda kugeuza maji haya ya zabibu yanakwenda kuwa damu ya Yesu kama neno lake linavyosema. Inua mikono yako juu. Baba, mkate huu ninaugeuza sasa uwe mwili wako Yesu. Kuna watu walilishwa nyama za wafu, sasa wanakula mwili wako. Kuna watu walilishwa vyakula vya wafu, sasa wanakula chakula chako. Bwana, kupitia mwili huu uzima ukaingie ndani ya wateule wako. Nami nageuza kwa damu yako Yesu, nami nageuza kwa nguvu yako Yesu. Kila anayekwenda kula na kunywa, nguvu, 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 nguvu isiyo ya kawaida inayovunja kila nila ipenye ndani mwake. Yoyote aliye na vimbe, aliye na magonjwa, aliye na sumu, aliye na mapepo, aliye na matakataka, wengine hawazai, wamelishwa vyakula vya wafu, leo watakula kwa nguvu chakula cha uzima. Na bariki, hakuna atakayelaani. Na vivyo hivyo nainua kikombe, nageuza maji haya kuwa damu. Tutakwenda kunywa, saa ya kunywa. Mungu Kila anayekunywa atakunywa damu ya agano. Walionyweshwa damu za njiwa, damu za mbuzi, wengine damu za watu, tunawakamata leo na kuondoa nira yao, kwa sababu wanakula chakula hiki. Hawatabeba nira za wachawi, hawatabeba nira za waganga, hawatabeba nira za mizimu, bali kwako wanakwenda kufunguliwa. Na iachia nguvu isiyoshindwa inakwenda kuingia na inaingia, na moto wako lao unapenya, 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 unapenya. Uponyaji, ulinzi, baraka, ustawi na viweka ndani mwake. Saa hii watakupa kikombe, watakupa mkate, utashika mkononi mpaka watu wote takapokuwa tumepokea, ndipo nitatoa amri, amri ya kula na amri ya kunywa. Naomba tugawe mkate, kikombe, mkate, mkate na kikombe, vyote viwili unashika, unashika. Takapotoa amri ya kula tunakula. Naomba tuende spidi, tuende haraka haraka, usipite. Kama unaweza kukunyosha mkono haraka haraka, unanyosha, unachukua, inakuwa ni rahisi. Inua mikono yako juu, mtu wa Mungu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima. Tunaomba. Sema, hey, Bwana Yesu, mikononi mwangu nimeubeba mwili wako, nimeibeba damu yako, na kama ulivyosema, chakula hiki kinashuka toka mbinguni na kinywaji hiki kinashuka toka mbinguni, nami nakula kwa mamlaka ya jina lako, nami nakunywa kwa uwezo wa nguvu zako. Kwa damu yako Yesu ninabatilisha maagano yote ya kiganga, ya kichawi, ya kimizimu walionifungamanisha kupitia sadaka za vyakula na vinywaji. Ninapokula nila yao, nila yao na mizigo yao inaharibiwa. Kula sasa na unywe. Baba, sasa naachilia nguvu yako. Wako watu walilishwa, inaposhuka hii damu kwenye viungo vyao, yoyote aliyefungwa kupitia makafara, saa inaapisha mamlaka ya kuzimu, achia. Nakata mnyororo, nakata agano, nguvu iliyokutesa ya kifo. Ulipewa chakula ili ufe, hicho chakula kinakosa uhalali ndani mwako, kinakosa uhalali ndani mwako, kinakosa uhalali ndani mwako, kinakosa uhalali ndani mwako. Baba, naachilia moto. Yeye aliyelishwa sumu, sumu inaondoka. Yeye aliyelishwa nyama za wafu, nyama zinaondoka. Bwana, moto wako utembee sasa. Naachilia nguvu. Watu wanaanza kuachiwa sasa. Watu wanaanza kuachiwa sasa. Watu wanaanza kuachiwa sasa.
Nguvu iliyoshikilia kizazi chako, piga kelele na uondoke, piga kelele na uondoke, piga na kelele na uondoke. Uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye tumbo, uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye kitovu, uliyekaa kwenye mgongo, uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye maini, uliyekaa kwenye figo, piga kelele, ondoka. Baba, natoa amri kama koshi, yeye aliyeshikilia maisha yako, inua mikono yako kanisa, kuna mtu anaachiwa. Wewe uliyelishwa nyama za wafu, piga kelele, nyama zinaondoka. Agano, agano la vyakula, agano la vyakula, agano la vyakula, agano la vyakula linaondoka kwako. Agano la vyakula. Napiga sadaka za wafu, napiga sadaka za mizimu, napiga sadaka za mizimu, napiga sadaka za mizimu. Uliingia kwenye maagano, agano la wafu, agano la ukoo, agano la ukoo. Walichinja mbuzi, walichinja kondoo. Control, control, kwa damu ya mwana kondoo. Piga kelele sasa, piga kelele sasa. Ndoa yako waliizika kupitia chakula. Kila siku unakula, umekula keki, keki ya harusi, wakafunga ndoa yako. Umekula vyakula, vyakula vya misiba, sasa unakufa. Leo napiga, leo ninapiga. Yuko dada, yuko dada, yuko dada, walimshikilia hataolewa, hatazaa. Walikula chakula wakafunga kizazi chako, walikula chakula wakafunga watoto wako, walikula chakula wakafunga tumbo lako, wameweka chakula, wamekushikilia. Control, control, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Walipokula wakala na wewe, walipokula wakala na wewe. Umerogezewa kwenye pombe, kwenye pombe. Mizimu ya kwenu inakunywa pombe, wamekurogezea kwenye ugoro, toni toni toni, kwenye ugoro, kwenye ugoro, kwenye ugoro, kwenye ugoro. Wamesema hawa watalewa, waliwapa vyakula vya ulevi. Leo napiga mizimu inayokunywa pombe, wamewatesa kwa pakanga, wamewatesa kwa pakanga, walilaga, walichinja mbuzi. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kanisa, inua mikono. Naona watu waliolishwa, wanaolishwa kwenye ndoto, wanaolishwa kwenye ndoto. Hicho chakula kilichoko tumboni leo nakitapika. Alitengeneza sherehe, sherehe bandia, sherehe bandia, sherehe bandia. Wameua karama yako. Leo nawasha moto karama zilizokufa. Napiga chakula kinachosherekea. Walisherekea sikukuu yako, walikamata sikukuu yako, wakasema hautasoma. Walikupa chakula, wakala na akili zako. Pale kazini kwako walikupa chakula. Watu wabaya, watu wabaya wameua karama yako, wameua kipawa chako. Walisema anapata kibali tangu ule chakula, kibali kimeondoka. Anza kupambana, piga sufuria zao, piga nyama zao, piga sufuria zao, piga nyama zao, piga nyama zao. Umekula presha, umekula ukimwi, umekula kifo. Leo, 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 pambana, pambana. Nataka uombe kwa kuelewa. Chakula chao, chakula chao. Walikurisha, walikurisha. Mama yako alikurisha, alikurisha. Kataa chakula chake, kikatae leo. Chakula cha uchawi, chakula cha uchawi, chakula cha uchawi, chakula cha uchawi kimekupumbaza leo. Naondoa roho ya kupumbazika isikae kwako. Chakula chao, walikupa chakula, walikupa chakula, walikupa kinywaji, wakakufunga. Wachawi na waganga, piga mizimu. Naiona mizimu pale Wasukuma, mizimu ya vyakula, mizimu ya nyoka, hao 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 nyoka wanaoleta mauti. Kataa sumu yao, kataa sumu yao, kataa sumu yao. Wamekula chakula ndani ya tumbo lako, wamekula watoto ndani ya tumbo lako, wamekula heshima yako. Inua mikono, aula ya mwili wangu na kuinywa damu yangu, leo ninafufua. Tunakataa mizimu, anza ukataa vyakula vya mizimu. Leo Kataa sadaka za mizimu leo tunakataa. Inua mikono. Waliomba chenji, ukawapa chenji, wakala hela yako, wakala hela yako. Ita hela yako, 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 ita hela. Kanisa, ita hela. Walikuomba chenji, walikuomba msaada, walipowapa msaada hela yake ikaondoka. Piga kelele, wanyang'anye fedha, wanyang'anye fedha, wanyang'anye fedha, wanyang'anye fedha, wara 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 fedha. Waiachilie, waiachilie hiyo fedha yako, hiyo fedha yako, waiachilie, waiachilie huo uchumi wako. Weka sadaka kwenye madhabahu, huo uchumi wako, huo uchumi wako. Omba kanisa, omba, ita fedha kwenye fedha mjaita, ita fedha, ita uchumi wako. Waliura, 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 pita madhabahuni, waliura. Inua mikono kanisa, muombi mmepigwa. Omba, kamata uchumi, omba, kamata uchumi. Inua sadaka yako, kamata uchumi, kamata uchumi, kamata uchumi, kamata uchumi ndani ya sadaka yako. Anza kukamata biashara kubwa kubwa, miradi kubwa kubwa, nafasi kazini, vyeo kwenye ndoa, kila eneo kamata, kila eneo kamata kwa sadaka yako. Anza kufungua lango Beersheba, lango la Beersheba, lango la Beersheba. Yakobo akafungua. Semea sadaka yako, semea sadaka yako, semea sadaka yako, semea sadaka yako. Anza kuisemea. Warirara warabakairaba. Wewe ni mkurugenzi, kaa kwenye kiti kwa amri leo. Kamata nafasi ya biashara, nafasi ya kazi unayoitaka leo. Anza kusema, walikunyang'anya cheo, walikunyang'anya cheo, walikunyang'anya cheo, walikunyang'anya cheo. Piga kelele kwenye sadaka, piga kelele kwenye sadaka yako, piga kelele kaka, piga kelele bado. Semea sadaka yako, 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 semea sadaka yako. Inua sadaka yako. Ninawaelewa, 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 ninawajua. Semea sadaka yako. Eriakaba riakasakaba. Mungu atajirishaye, Mungu atajirishaye. Kamata ndoa, kamata ndoa. Semea sadaka, semea sadaka, semea sadaka, semea sadaka. Wewe uliyonyang'anywa nafasi, kamata nafasi yako kwa imani. Kamata, kamata watoto, watoto wako, watoto wako, nafasi yako, cheo chako, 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 cheo chako. Anza kukamata, anza kukamata. Omba, kamata, omba, kamata, omba, kamata, omba.
Sasa naomba upige magoti kama unaweza, kama una shida kwenye miguu, alafu inua mikono yako juu. Inua mikono kabisa ukiwa umepiga magoti. Inua mikono yako kama huwezi kupiga magoti, no problem. Lakini wale ambao tunaweza kupiga magoti, tupige magoti kwa dakika moja, alafu inua mikono juu. Sema, e Bwana Yesu, nainua mikono yangu mbele ya kiti chako cha enzi. Kuanzia leo nimetoa sadaka yangu, nakiri kwa imani. Nilibeba mizigo ya walionibebesha. Leo nimeamua kukugeukia wewe. Sitabeba mizigo tena ya waganga na wachawi. Sitabeba mizigo tena ya umaskini na wagonjwa. Wale walionikamata kwa hila kupitia vyakula, leo nimeshiriki kwa kula chakula kitokacho mbinguni. Kwa kushiriki chakula hiki ambao ni mwili wako na kuinywa damu yako, leo najiungamanisha katika agano la damu yako iliyomwagika pale Kalvari. Kwa damu yako nabatilisha sadaka za kabila langu, sadaka za ukoo wangu, sadaka za jamaa yangu,
Sadaka za nchi yangu zilizotolewa kinyume kunifunga kiroho na kiuchumi, mzigo wa waganga na wachawi umeondoka. Mzigo wa umaskini na magonjwa umeondoka. Mzigo wa uovu umeondoka. Mzigo wa dhambi umeondoka. Kwa damu yako leo, waliokuwa na uharari, cheti cha uharari wao, hati ya kunishtaki inafutwa kwa damu yako Yesu. Kila neno walionitamkia kiuchawi uchawi na kiuganga uganga limefutwa. Inua mikono yako, tulia. Kwa mamlaka ulionipa, ninaomba kwa ajili ya watu hao. Kama kuna mchawi wa aina yoyote ambaye alijiungamanisha na kujishakamanisha kwenye kazi yetu ya utumishi, akawaroga watoto wako kwenye malango, tunageuza uchawi wake uwe juu ya kichwa chake. Maneno waliotamka kwako leo yamefutwa. Hapana mauti juu yako, hapana kaburi juu yako, hapana umaskini juu yako, hapana vifungo juu yako. Uipandayo sasa inamea. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kila utakapokwenda ukafanikiwe. Nalifungua lango lako la Jumatatu, lango lako la Jumanne, lango lako la Jumatano, lango la Alhamisi, lango la Ijumaa, lango la Jumamosi, lango la Jumapili. Malango yako yamefunguliwa. Hapana uganga, hapana uchawi. Katika damu ya Yesu Kristo wote tuseme amen.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni